Vikosi vya wanajeshi vya Iran vinasema vipo tayari kujibu kwa uthabiti vitisho vya aina yoyote vinavyotokea. Katika siku ya jeshi la kitaifa la Iran, mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza kuwa wanajeshi wa nchi hiyo wamejipanga kukabiliana vilivyo na vitisho na uchokozi wowote. Katika taarifa yake ya kuadhimisha mwaka wa 5 wa kuuawa shahidi Luteni Jenerali Qasem Soleimani, jenerali wa majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, amesisitiza kuwa jeshi lenye nguvu la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pamoja na uwezo wao wote na utayari wao kamili haitaacha juhudi zozote katika ulinzi mkali na katika kudumisha usalama wa ardhi hii kwa kutumia uzoefu wote na mafanikio ya hivi punde ya ulinzi pamoja na kuungwa mkono na wapendwa, waaminifu na wana mapinduzi wetu. Taarifa hiyo ilirejelea matukio ya hivi majuzi katika eneo hilo hasa nchini Syria, yakionyesha kuwa matukio hayo yanaakisi mwendelezo wa chuki na kina cha uadui unaotokana na kiburi cha kimataifa kinachoongozwa na Marekani na jinai dhidi ya mataifa yanayotafuta uhuru. Walakini kwa neema ya Mungu hawatafanikiwa chochote huko Sham. Taarifa hiyo imeonya kuwa yaliyotokea Syria ni matokeo ya njama ya pamoja ya Marekani na Israel. Ni dhahiri kuwa mfumo wa utawala unaoongozwa na Marekani unalenga kutimiza malengo yake machafu, yakiwemo kupora rasilimali na kuwatisha Waislamu katika eneo la magharibi mwa Asia. Kiongozi mkuu huyo wa jeshi la Iran pia amesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ndiyo kikwazo kikubwa zaidi cha ukandamizaji na jinai za mfumo wa utawala ghasimu. Kwa hiyo wanajaribu kutumia uwezo wote wa kimataifa na kieneo ili kuondokana na kikwazo hiki, lakini matarajio yao yote yatakanyagwa na watu mashujaa wa nchini Iran. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, utafahamu mambo mengi. Mimi ni Adamu Hussein, lakini nikusihi tu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi.